Has brought the sports world to a standstill. Sportsmen and women have adversely been affected by the cancellation or postponement of various events, and the situation has affected their income. In the country, some athletes who are hoping for a breakthrough have instead turned to manual jobs to make ends meet.
Fika maisha ikaanza kuwa ngumu, tukaonelea mazoezi ikae kwanza, alafu tutafute chakula. Tumeamulia hii kazi ya mjengo ili angalau tujisaidie, tujimudu kimaisha. Venye corona ilifika, hasa mazoezi tunaendanga once, juu ukienda mazoezi unafika kama umechoka, mjengo ndio hii tena. Sasa itabidi uache ingine alafu uende. Sasa ile hukuenda mjengo, inabidi uende mazoezi kidogo kama 5K, 10K. At least mwili isi relax sana, hata race ng'ambo, lakini nilitarget hizi maraces za Kenya. Nilikuwa na target kama vile Eldoret City, nilikuwa najiprepare hii nikimbia hiyo race. Ingawa sijakimbia marathon sana, lakini ningependa tu kukimbia, kujaribu yani. Pesa yenye napata hapa kidogo natumia kununua chakula kwa nyumba. Alafu saa zingine naweka na kununua chakula naweka ingine ili rent tena ndio hii kulipa nyumba. Sasa unakawa tu katikati unaweka ingine juu hii kazi si kila siku.
Sasa hii story na corona sikakuja. Kwa pesa hata iliharibu kila kitu worldwide, kila mtu anajua. Sasa vile hiyo nini pandemic ilikuja, ilibidi tuache mazoezi kidogo. Pesa yenye napata hapa hivi naenda kufanya shopping yenye na sustain kwa nyumba, alafu nirudi tena nafanya kazi huku hivi. As in nikiweka saving, ikifika mahali fulani food imeisha kwa nyumba, naenda nafanya shopping, nanunua chakula, alafu naleta kwa nyumba. Tena narudi kwa kazi. Juu hakuna, there is no other side hustle apart from this one. Yeah. Imeni affect sana juu hata vile tulikuwa tumejipanga kabisa, tulikuwa tunatarajia mema mbele. Lakini ni ile tu hii shetani tu ilikuja ikatuharibia kila kitu. Karibu mipango zote. Tuishi tu maisha mazuri. Tusaidiane wote kama wakimbiaji, hata wale sio wakimbiaji tunasaidiana wote pia, unaona. As in, kila mtu aishi life poa, unaona.
Kuna changamoto yenye nimeshaona, sababu kwa hii mjango yetu hii kuna wakimbiaji wengi wamemwagika saidi hii, sana sana ukiwaona wengi wanalia shida ya nyumba, hawana chakula, hawana chochote, mpaka wanalia, inabidi fundi ujaribu kuandika kulingana na kazi ile kazi yenye hawajazoea kufanya. Ni vile tu unawahurumia, sababu hakuna venye wanaweza jimudu kukula.
Of course, that will be forming our basis of discussion this afternoon. We'll be joined by Jonathan Komen, who's the sub-editor, Standard Sports, will be joining us to give us more insight on that later on in the show. Now, the